Serikali ya Rais wetu imetekeleza kwa vitendo. Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawajali sana wazee, ndio maana ameelekeza utoaji wa kadi kwa wazee wanaostahili kupata kadi za matibabu bila malipo. Unaweza kuona taarifa ya mtaalamu wetu kutoka sekretarieti ya mkoa, pasenti kati ya 100,000 na kitu zaidi ya 52% wanao vitambulisho, 70,000 na kitu. Maanake tuna almost 48% hawajapata vitambulisho. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuzielekeza halmashauri na wakurugenzi wa halmashauri ndani ya mkoa wetu wa Tanga wahakikishe wanawasajili na wanapatia vitambulisho. Lakini la pili ni kuvitambua na kuvithamini vitambulisho. Maana wako watu wetu wa afya na alama yuko hapa, wako wataalamu aidha manesi au waganga kwenye zahanati au vituo vya afya. Mzee anakwenda na kitambulisho hapati thamani, anaambia weka pembeni kwanza, tumalize wenye hela tujue NHIF, CHF, hapo wazee wa vitambulisho ambavyo wamepewa kwa ajili ya matibabu bure. Kwa hiyo ni vyema watendaji wetu kwenye vituo vya afya na zahanati wathamini kadi, watambue kadi zimetolewa na serikali na wape huduma wazee wetu ili kuwaenzi na kuwaheshimu kwa namna ambavyo wametoa mchango kwa taifa letu.
Kuelewa ili tuweze kutumia haya mabaraza yaweze kusaidia kutatua changamoto zinazotukumba. Nyinyi wengi ndio mnakuwa katika vijiji vyetu, katika mitaa yetu, lakini na changamoto mnabadilishana mawazo. Na wakati mwingine kwa sababu unakuta hata wale watumishi labda wa serikali, labda mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji yuko mmoja, hawezi kumfikia kila mmoja kwa kila wakati. Wala kuna maeneo hatuna maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo nafikiri kuundwa kwa mabaraza haya iwe ni sehemu ya kuweza kuibua na kuona ni jinsi gani ambavyo tutatatua changamoto zinazotukabili, kutoa mawazo katika vyombo vinavyohusika, lakini na kuona ni jinsi gani sasa tutaungana na nafikiri tuna mifuko mbalimbali ambayo kuna wazee wanaweza kawa ni mzee tayari lakini bado hajachoka, anaweza kufanya kazi, anaweza kwenda shamba, anaweza kufanya nini. Tunaweza kujiunga katika vikundi pia kuhamasisha wazee wakaweza kujiunga. Tuna mifuko kama TASAF ambayo inaweza ikatambua hawa wazee, tuwasaidie wakaanzisha mradi wao ambao wa kujiwezesha. Moja, kwamba wazee wengi wanapata magonjwa ambayo ni tuseme ni ya muda mrefu, na unakuta kipato, utafutaji nao unakuwa ni mgumu.
Niaba ya wazee wenzao. Kwa mujibu wa mwongozo, baraza hili linapaswa kukutana kila mwezi ili kujadili mambo mbalimbali yanayohusu wazee. Kwa upande wetu, tunaahidi kufanya kazi kwa karibu na baraza hili teule ili lifanye kazi kwa mujibu wa sheria na sera za wazee.
Fursa fupi tu, kwa sababu sikupenda kuongeza chochote baada ya maneno yako mazuri yale. Kama si kikao kwamba ni cha kwanza, ningetamka tu tamko la kufunga kikao mwisho, ili tusivuruge yale ambayo umeyasema yabaki kwenye vichwa vya watu. Lakini kwa sababu ndio kikao cha kwanza, sitakuwa nimekutendea haki na hawa walionipa imani nitakuwa sikuwatendea haki. Basi niseme japo machache, ingawa haya sio kwamba ni muhimu kuliko yale ambayo umesema. La kwanza, nataka nitumie fursa hii na kupongeza, lakini nikwambie jambo la ndani ambalo huwezi ukalijua wewe, unajua sisi. Mheshimiwa umekubalika mkoa wa Tanga. Nasema na wazee wakiwepo hao.
Wala mimi sijui ni kigezo gani, sijui, maana niko Lushoto lakini sijui, lakini kwa taarifa ninazo umekubalika. Na mimi nakiri kwamba katika ambao wamekubalika wewe ni mmoja wao.